Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Mnaendeleaje? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niwapashe yale ambayo yametendeka. Ladies and gentlemen, Kithure Kindiki alikosea sana alipoweza kukubali kuchukua nafasi ya ndugu yake Rigathi Gachagua kama naibu rais wa taifa la Kenya. Kindiki alifikiri kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anatafuta sympathy kipindi ambapo alikuwa anasema kwamba anapokea mateso na manyanyaso ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Si mnakumbuka kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliweza kusimama akasema kwamba anapokea frustrations kutoka kwa baadhi ya viongozi, baadhi ya watu ambao wanamzingira Rais William Ruto. Sometimes wanazuia Gachagua asije akapewa information ni lini rais anarudi nchini Kenya kutoka ziara ambazo alikuwa ameenda kutembea. Kindiki akafikiri kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anafanya PR. Kindiki akafikiri kwamba Gachagua alikuwa anadanganya ili wananchi waweze kumpenda, waone William Ruto mbaya. Miezi hata 4-5 haijaweza kupita tangia Kindiki alipoweza kuchaguliwa ama alipoweza kuteuliwa na Rais William Ruto kama naibu wa rais wa taifa la Kenya ambaye alichukua nafasi ya Rigathi Gachagua bila ya Kindiki kuweza kuteswa. Yaani miezi 5 haijaweza kupita bila ya Kindiki kuteswa. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Hata nyinyi mtashangaa. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka Ikulu Kuu ya Kenya. Hata kwa afisi kuna mtu ambaye anatoa information. Hata kwa wale watu ambao wanatembelea Rigathi Gachagua upande wa Munyoro, kuna wale ambao wanatoa information wanapea William Ruto. Sasa kuna wale ambao wanatoa information kwa serikali. Tunaambiwa kwamba wale watu wa karibu na Rais William Samoei Arap Ruto wameanza mchakato wa kuweza kumuua kisiasa na kumwangusha kabisa naibu rais Kithure Kindiki. Na tunaambiwa kwamba William Ruto is aware. William Ruto anajua kila ambacho kinaendelea. William Ruto anajua kwamba wale watu ambao wanamzingira wameanza kumtesa Kithure Kindiki, lakini William Ruto ameweza kuamua kukimya kama maji mtungini. Yaani William Ruto is in a cycle, is working so hard to frustrate Kithure Kindiki, with Ruto fully aware but choosing to remain silent. Tunaambiwa kwamba miezi miwili ambayo imeweza kupita, miezi mitatu minne ambayo imeweza kupita, Kindiki baada ya kuweza kuingia mamlakani aliweza kuwasilisha orodha ya wale ambao ni wafanyakazi watakuwa wanafanya kazi katika afisi yake. Lakini ile orodha ya wale wafanyakazi ambao aliweza kuwasilisha Ikulu Kuu ya Kenya ili majina yao yaweze kuwekwa kwenye orodha ya wafanyakazi, yaani payroll ya serikali, ikaweza kuraruliwa, ikakunjwa kunjwa na ikarushwa kwa dustbin na viongozi wawili, Felix Koskei pamoja na Farouk Kibet.
Months ago, Kindiki submitted a list of staff to be added to the government payroll, only for junior staffer at State House to tear it up and toss it in the dustbin. As a result, Kindiki's staff have gone without salaries for months, yet no one is addressing the issue. Mambo yamechemka. Hii serikali ambayo iliweza kupiga kampeni kutumia madhabahu ya kanisa, wakisema kwamba unga utakuja kuteremka, kazi zitapatikana, ushuru utapunguzwa, lakini kipindi ambapo wameweza kufika mamlakani mambo yameweza kubadilika, hawataki kufanya yale ambayo waliweza kuahidi wananchi. Serikali hii itaporomoka na itaporomoka hivi karibuni. So tunaambiwa kwamba baada ya Gachagua unajua kuweza kufutwa kazi, kuondolewa mamlakani through impeachment, wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua waliweza kufutwa kazi. Si mnakumbuka? Japo kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani. Waliweza kufutwa kazi wakapelekwa nyumbani. So Kindiki akakuja na wake wale ambao wanaamini watakuwa wanamsaidia. Hao ndio Kindiki aliweza kusubmit majina yao kuelekea State House ili yale majina yaweze kuwekwa kwenye payroll. Lakini yale majina yakararuliwa yakawekwa kwenye dustbin, kwenye mahala ambapo panazoa takataka. Madharau Promax inaashiria kwamba hawakukubaliana, hawakuridhika na ile orodha ya wafanyakazi ambao waliweza kuchaguliwa na Kithure Kindiki. So tunaambiwa kwamba wale ambao Kithure Kindiki alikuwa amewapea kazi, majina yao baada ya kuraruliwa upande wa State House, wameweza kusukuma miezi bila ya kupokea mshahara. So tangia Kindiki alipoweza kuingia mamlakani, wanaendelea kufanya kazi lakini hakuna mshahara ambao wanapewa. Sikiliza hii story ambayo imeweza kunifurahisha. Kuna kanda ambayo nimeweza kuwaundia hapa chini, mahala ambapo niliweza kuwaambia all MPs from Kisumu and MCAs boycotted Kithure Kindiki's meeting. Sasa taarifa ambazo zimeweza kutoka State House zinasema kwamba on Monday Ruto instructed Kindiki to go to Kisumu on Friday to represent him. But junior staff in the office of the president instructed all Kisumu MPs and MCAs from attending Kithure Kindiki's meeting there. Niliwaeleza Kindiki alikuwa na mkutano wa kibiashara and investment, uwekezaji upande wa Kisumu siku ya Ijumaa tarehe 7 Februari 2025. But wabunge na MCAs kutoka kaunti ya Kisumu hata mmoja hakuonekana. Kutoka Siaya hata mmoja hakuonekana kuweza kumkaribisha Kithure Kindiki. Kumbe ni junior staff kutoka ikulu kuu ya William Ruto. Aidha iwe Kindiki. By the way, huyu ni Kindiki because Felix Koskei is a senior government worker. So junior government staff huyo ni nani? Farouk Kibet. Because Felix Koskei is a senior government worker. He do sit at the cabinet meeting. So Farouk Kibet akaweza kuwapigia simu akawaambia kwamba msiende pale. Kumaanisha they are overworking to frustrate Kithure Kindiki. Mambo yanazidi kuchemka. It's better you trust me what I'm telling you because the sources are very clear. Kwa wale ambao mnaniamini, siku moja mtaniambia kwamba kitu ambacho nilikuwa nawaripotia ni ukweli. Kipindi ambapo Kindiki ataamua nao kuanza kuzungumza kusema jinsi ambavyo anateswa ndani ya serikali, jinsi ambavyo kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba lazima aweze kuzungumza, wananchi waweze kujua kile ambacho kinaendelea. You better trust me. Nasikia Kindiki anachagua wafanyakazi Na kutuma majina kuelekea State House yaweza kuingishwa kwenye payroll, yanararuliwa. Junior staff member kutoka upande wa State House anaamrisha wabunge kutoka upande wa Kisumu na MCAs wasiende kwenye mkutano ambao Kithure Kindiki yuko. What do you think is happening here? Number one, they want to frustrate Kithure Kindiki so that he can resign. Maybe wamechoka na Kithure Kindiki. Kama hawajachoka na Kithure Kindiki, why are they frustrating him? Number two, it's either they are testing Kithure Kindiki's patience. Wanataka kumtesa kidogo waone, je, huyu mtu anaweza kaficha siri ama ataweza kufungua siri jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anafungua. Sijui wazo lako ni lipi, ila hayo ndio yanaendelea ndani ya serikali. You better trust me. See you in the next video. Asanteni sana.